Okay, karibuni sana wote wafuatiliaji wa channel ya Richstar, na siku ya leo nitafundisha ni jinsi gani ya kutengeneza beats za reggae riddim, ikimaanisha kwamba ni reggae fulani vya old school zile kama za kina Bob Marley na wengine wengine. Kama nilivyosema kwamba leo tutatengeneza beat ya reggae, lakini tutabase sana katika reggae zile za old school zile ambazo kama za kina Bob Marley au kina Lucky Dube. Ni reggae fulani so sweet reggae kama za siku hizi. Na miezi iliyopita nilionyesha hiyo beat ya kutengeneza reggae, lakini yenyewe ilikuwa ni sweet reggae. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, bila kupoteza muda, kitu cha kwanza tutapiga drum sets na kila kitu. Unaweza ukatumia kiki, snare na makorokoro mengine yote, lakini mimi kwa kurahisisha kazi nitatumia plugin EZDrummer nitaitumia kama kwa ajili ya kupiga kiki, na plugin yangu hii hapa ya kupiga, kwa unaweza ukaona. Unaona. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitafungua katika piano roll hapa, nitaweka kwanza 130 inatosha. Taanza hapa. Nitapiga, nitaweka metronome on. Nitaenda hapa kwenye snap, teka none. Teka hivi, alafu nitachukua teka hivi. Kama hivyo. Teka hapa hivi. Kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mimi natumia plugin, kuna vitu itabidi niviweke sawa kidogo. Kwa nita play.
Tena kwenye kiki. Haya, hiyo pattern 1 nita clone tena, itakuwa pattern 2 nitaweka hivi. Haya, nitaenda nita clone tena. Vyote vile unaweza ukaiga hii style niliyoipiga ukapanga panga hata vidude vyako hivyo kama hivyo. Kwa nitaenda kwa huyo, tuongeze sauti kidogo. Haya, no, delete, clone tena.
Okay, baada ya kumaliza kupiga kiki kwa nitaenda kwenye playlist, nitaweka hiyo kama hivyo. Nitaanza kupiga piano. Kwa hiyo tutaanza kupiga piano, na piano tutaweka kwanza piano ambayo ni simple FL key. Na FL key nitaenda kwenye pattern namba 5, nitafungua, nitaanza kupanga. Nitaweka kwanza, nitashusha hii, nitaweka hivyo, nitaweka kwanza, nitapiga hivi kama hivyo. Kwa baada hapo nita select all, nitapunguza hivi, nitaweka none kwanza hivi, kwa nitaweka metronome, nitarudisha hivi. Okay, nitabonyeza hapa chini, nitapeleka pembeni hivi, itakuwa hivyo kama hivyo. Baada hapo nitaenda insert, nitaenda hypersonic, nitaenda kwenye electric guitar strat swap, nita copy, nita paste. Huyu Taenda teka kama hivyo, fresh fresh, teka hapa hivi. Okay. Kingine nitaenda insert Kontakt, kisha insert Kontakt nitatumia gitaa moja hapa nalipenda sana, lakini unaweza ukatumia gitaa lolote, so lazima utumie gitaa ambalo kama nalotumia mimi. Is up to you. Kwa nitafungua Kontakt. Okay. Kitu kingine cha muhimu cha kuweka, bado beat haijashiba, bado beat haijashiba kabisa. Taenda clone.
Nitaenda kwenye organs, full bass. Kama hivyo. Kwa hiyo nitaenda teka hapa hivi. Copy huyu hivi. Okay. Okay, naika fresh. Ta insert NEXUS piano. Pop key. Fungua hapo.
Okay, tutaendelea sehemu ya pili, naona muda unanitupa mkono. Okay, tunaendelea na sehemu ya pili, lakini kuna changes mbili tatu ambazo nilizifanya. Nilizifanya changes mbili tatu. Tempo kwanza nilipandisha tempo eka badala 30 nikaweka 145. Lakini kiki ni vile vile nilivyopiga, kwa hiyo unaweza ukaisikia. Nadhani nilipanga panga kidogo, lakini ngoja nifute tuanze upya kupanga. Kuna piano nilikuwa naipiga pale nikaiongezea vitu. Pia nilitranspose kwenye key hii hapa, ni transpose hapa. Kwa nitaiweka hapa. Kuna kingine nilikipiga hiki hapa hiki.
Okay, kitu kingine ambacho nimekiongeza katika beats hii hapa part 1 pale umeshaiona ni bass hii. Kama hivyo unavyoweza kuona. Unaweza ukaona vitu vidogo tu vinaweza vikafanya maboresho katika beats yako. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nimepiga inaitwa strings and horns ambazo zinaweza zinafanya beats inakuwa inanyanyuka. Kwa hiyo advantage kubwa pia ukiona weka vitu kama hivi katika beats yako, na haitakiwi sound sana, inabidi ilie sauti ya chini. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeweka hapo punguza sauti. Kwa hiyo chorus yetu inakuwa na pande mbili, pande ya kwanza iko chini, pande ya pili iko juu, kama hivyo unavyoweza kuona.